Baraza la Tiba Asili, Wizara ya Afya, kwa kushirikiana na Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, wamefanya ziara maalum ya kukagua vituo vinavyofanya kazi ya tiba asili ili kujiridhisha na kazi zinazofanywa. Akizungumza katika ziara hiyo, mrajisi wa baraza hilo Mohamed Mshenga Matano ameelezea hali ilivyo kwenye vituo hivyo.
Lengo kuu la kutembelea hivi vituo ambavyo vinatoa huduma za tiba asili pamoja na tiba mbadala lipo kwa mujibu wa sheria yetu, sheria namba 8 ya mwaka 2008, sheria ya tiba asili na tiba mbadala Zanzibar, ambapo inatutaka sote ambao tunasimamia sheria hii kuweza kufanya ukaguzi mbalimbali. Upo ukaguzi wa awali ambapo kwa mfano mtu anataka kufungua kituo chochote kile cha tiba asili, inabidi kwanza tumkague ili kubaini au kujiridhisha juu ya yale mazingira ni rafiki kiasi gani kwa ajili ya utoaji wa huduma za tiba. Kwa upande wa vituo ambavyo tumetembelea leo, tumeona kwamba yule mdau wa kwanza kule alikuwa na kituo chake ambacho tayari kilikuwa kishasajiliwa na kilikidhi vigezo, lakini amehama kutoka kituo kimoja kuhamisha kituo chengine pasi na kutoa taarifa kwa baraza. Kwa hiyo kitendo kile kwanza ni kinyume na utaratibu wa sheria. Kwa hiyo hakikukidhi kile, ndio maana hakuja kutoa taarifa. Kwa nini? Kwa sababu sisi kabla hatuja kuruhusu kutoa huduma ni lazima tuje tufanye ukaguzi wa awali kabla hatuja kuruhusu, kujiridhisha na yale mazingira ni rafiki namna gani kwa ajili ya utolewaji wa tiba. Vile vituo tumevifungia na tumevifungia mbele ya ushahidi kwamba na masheha nao tumewahusisha ili wajue kwamba katika mtaa ama katika shehia fulani kuna kituo fulani kinatoa tiba na kile kituo kwa sasa kimefungiwa kwa mujibu wa sheria. Tunaiasa jamii kwamba chochote kitakachotokezea katika shehia zao, wakiona kwamba kuna tiba za asili zinatolewa ama tiba za kisuna, basi wasisite kwanza kwenda kuangalia, kuuliza uhalali wao. Je, pana vibali pale vya Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala? Lakini kama hilo ni gumu kwao, basi waje watueleze katika ofisi zetu, tutawapa utaratibu kwamba ikiwa ni eneo fulani huyo kasajiliwa na labda kuna tuhuma fulani, tutachukua hatua, na ikiwa huyo hajasajiliwa, ndio kama hivi tunakuja. Na lengo ni kwamba kila mtu ambaye anatoa hizi huduma hakikishe kwamba kasajiliwa kwa mujibu wa sheria na anatoa huduma zake kama vile ambavyo mipaka ya sheria inataka.
Naye katibu mtendaji Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume amesema ofisi ya Mufti imebaini udanganyifu, kwani wamiliki wa vituo hivyo hutumia dini kuwa kivutio kwa wateja wao.
Na ziara hizi kufanya kazi kwa pamoja zimekuja baada ya kuona kipindi cha karibuni kumekuwa na wimbi la watu wengi ambao tunaowasikia katika vyombo vya habari, hasa katika redio mbalimbali au katika mitandao mbalimbali, wanaotangaza tiba, lakini muda huo huo kwamba wanatangaza kwamba wanafanya visomo na madua mbalimbali, na wakati wa visomo hivyo na dua hizo pengine wanaambia watu wachukue mchanga, wanaambia wachukue nazi. Sasa tunapokwenda katika sharia ya Kiislamu kwamba Uislamu haujakataza kwamba mtu asomewe dua au mtu afanyiwe dua, lakini utaratibu wa dua ya kisheria kwamba lazima ufuatwe. Sasa tumeona jambo hili pengine alianza mtu mmoja, watu wawili, lakini sasa hivi kila ukifungua redio kama kwamba watu wanaambizana, na badala yake unapokwenda sasa ukafuatilia ndani zaidi unakuta kwamba huoni kwamba ule msingi wa dua hasa unafanyika, badala yake unakuta kwamba pengine imeonekana kama ni kazi au kama ni biashara, lakini pia kama ni utapeli ndani yake. Lakini tusitumie pengine shida za watu, kwa sababu wale wanapotangaza katika redio kwamba pengine kuna dawa ambayo pengine inasaidia uzazi, pengine mtu hajapata kizazi miaka 10, miaka 12, akisikia ile maanake atakwenda. Au pengine kuna dawa inatibu maradhi yote na mtu anaona mimi nina maradhi muda mrefu, atakwenda. Au pengine kuna dawa ya kufungua riziki zako, au kuna dua ambayo itafungua riziki zako, mtu atakwenda. Lakini badala yake unapokwenda kule unakuta kwamba watu wanawatoza fedha nyingi, na kuna dawa pengine au kuna dua hiyo ikisomwa inakuwa ni kun fayakuni, hilo jambo lako linakuwa. Sasa mambo haya katika utaratibu wa sheria ya Kiislamu si mambo yenye kukubalika, na kama hivyo si jambo lenye kukubalika, lazima tumeona iko sababu na haja kubwa ya kufanya kazi pamoja na wenzetu wa tiba asilia ili tushirikiane kwa wenzetu wao wanapowapa kibali, kuona kwamba taratibu ya kibali chao walichowapa inafuatwa, lakini kwa upande wetu sisi ofisi ya Mufti kuona sasa hizo dua ambazo zinazofanywa zinafanywa katika utaratibu wa kisheria, Sasa mazingira kama haya sio mazingira rafiki, ndio maana tumeamua kufanya kazi kwa makusudi, sio kukaa ofisini. Sasa tutoke twende katika hayo maeneo ambayo tunayoyasikia katika maredio kwamba kuna dua zinafanywa na kuna madawa mbalimbali, ili tukajionee wenyewe na tuweze kushauri njia na namna iliyokuwa bora katika kuendesha shughuli hizi.
Afya ni kitu muhimu kwa mwanadamu, hivyo ni vyema kutumia njia sahihi kutibu maradhi yanayokusumbua. Mimi ni Amina Omar wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.